Na nilisema wakati mwingine haingii katika kichwa na akili zetu kama za kawaida. Mtu akisema tunasherehekea kifo cha mtu, kila mara tunapokuwa tumefiwa ni jambo la huzuni, si jambo la furaha hata kidogo. Lakini ukweli unabaki pale pale, kifo cha Yesu kwetu sisi ni sherehe, kwa sababu bila kifo cha Yesu kwa msalaba wa Golgotha hatuna wokovu hata kidogo. Wokovu tunaojivunia leo ni matokeo ya kazi ya Yesu ya msalaba kwa kifo chake cha msalaba. Tuliangalia katika wakati wa Pasaka tunafanya kumbukumbu ya upendo wa Mungu kwetu, kutupenda sana na kutupatia zawadi ya pekee, mwanawe aliyekuwa naye Yesu Bwana wetu. Na yeye akakubali kuvaa ubinadamu. Nisema sababu mojawapo apate kufa, maana kama angevaa uungu, hapana, asingeweza kufa hata kidogo. Lakini kusudi afe, maana ilikuwa ndio moja ya kusudi la kuja kwake. Kwa hiyo ilikuwa lazima avae ubinadamu, na kwa kuvaa ubinadamu ili apate kusudi, apate kufa msalabani. Jana tuliangalia kifo cha Yesu kwa msalaba, inaitwa kazi. Kazi ambazo tuliangalia jana katika kifo cha Yesu kulikuwa na kazi inafanyika. Haikuwa kifo tu, lakini kulikuwa na kazi inatendeka. Na kazi namba moja tuliangalia juu ya ukombozi ulikuwa unafanyika. Tulieleza ya kwamba kwa sababu tulikuwa tumeuzwa chini ya dhambi na shetani na tukawa mali ya shetani, na kwa sababu hiyo kulitakiwa kulipa fidia kuturudisha tena kwa Mungu. Na Yesu kwa kifo chake na kwa damu yake akafanya ukombozi. Na tuliangalia tukakombolewa kutoka mambo mbalimbali, laana ya Torati, dhambi na maasi mbalimbali. Na kwa ukombozi ule tukarudishwa kwa Mungu. Sasa sisi ni mali ya Bwana. Amina. Kwa kifo cha Yesu msalabani, sasa sisi ni mali yake Mungu mwenyewe kwa sababu ya kifo chake Yesu. Lakini tuliangalia kazi namba 2 juu ya upatanisho. Tuliangalia kwamba sisi tulikuwa kwa sababu ya dhambi, dhambi inaleta uadui, na tulitengwa na Mungu, tukawa maadui wa Mungu na tukafarakana na Mungu, lakini sio na Mungu peke yake, tukafarakana na jamii ya Israeli, lakini pia tukafarakana hata sisi kwa sisi, magomvi, madharauliano katikati ya makabila, koo mbalimbali, kufikiri wengine ni bora kuliko wengine, kuuana kukatokea kama matokeo ya dhambi, matokeo ya anguko lile. Kwa sababu hiyo kulitakiwa kazi nyingine ya kutupatanisha, na kazi ile ya kupatanisha haikuwa kazi rahisi. Sio tu kusema sasa mpatane, msamehe huyu. Kifo kitendeke, damu imwagike, na kwa damu ile ukombozi, upatanisho ufanyike. Sio swala tu la kusema mko kwenye kikao cha kusuluhisha, sasa Bwana umsamehe huyo ndugu yako, mpatane sasa mwanze upya. Kuna gharama ya kulipa kutengeneza hayo mapatano. Na gharama ile ilikuwa kwamba lazima Yesu apate kufa kwa msalaba wa Golgotha, kwa kumwaga damu yake. Sasa hapo akatupatanisha sisi na Mungu. Na sasa sisi si maadui wa Mungu tena. Hata kwa kadri ya Waebrania tulisoma, sasa tuna ujasiri kuingia mahali patakatifu pa Mungu bila hofu yoyote. Hatutetemeki kwa sababu Mungu sasa ni baba yetu kwa njia ya kifo chake cha mwanawe Yesu Kristo kwa msalaba wa Golgotha. Haleluya. Lakini pia katika upatanisho ule tukapatanishwa sisi na Israeli. Paulo anafundisha katika Waefeso, tulikuwa wawili tukaletwa kuwa kitu kimoja kwa kifo cha Yesu. Upatanisho ukafanyika. Sasa sisi ni familia moja na watu wa Israeli, watu wa Mungu wale tunasikia ni ndugu zetu kwa sababu ya kazi ya Yesu. Sasa hakuna ubaguzi tena, hakuna kubaguliwa tena kwamba wewe ni wa mataifa. Hapana. Sasa tumefanywa sisi pamoja wawili kuwa kitu kimoja. Lakini pia upatanisho umefanyika katikati ya makabila na makabila.
Sasa ukiuliza ukabila kanisani tunashangaa sana. Unatoka wapi wewe? Unapoleta ukabila kanisani tunashangaa. Ina maana hujui kazi ya upatanisho iliyofanyika msalabani kwa ajili yetu. Amina. Maana kwa njia ya kifo cha Yesu msalabani tumeletwa watu wa mataifa na makabila mbalimbali, na tumekuwa familia moja, familia yake Mungu Mwenyezi. Amina. Kwa sababu hiyo upatanisho umefanyika, na kwa sababu hiyo hatuna ukabila, hata hatuulizani. Paulo anasema hatutaki kumjua mtu kwa jinsi nyingine. Hatutamuuliza wewe hivi hivi kwa kuwaje. Tunataka kujua tu kama Yesu alifanya kazi kwa wokovu wako. Hiyo ndio jambo peke yake. Hatuulizi yale mengine, wewe ulitoka wapi kweli, wewe ni kabila gani, unaitwa nani wewe? Hatutaki kujua haya. Tunataka kujua kama Yesu alikuokoa na damu yake ilikusafisha na wewe ni sehemu yetu. Amen. Sasa tutaacha leo hiyo, tutaangalia kazi ya tatu ya upatanisho. Tutajaribu kuona kama tuna kazi ya tatu ya msalaba wa Golgotha. Tutajaribu kusukuma tuone tunaishia wapi. Nilikuwa nimefikiria tungegusa kidogo pia kazi ya damu ya Yesu, maana katika kifo cha Yesu msalabani kuna mengi. Hata msalaba wenyewe hatujauchambua. Unaweza kuchambua msalaba wenyewe, nao ni utajiri sana ndani yake. Tutazungumza kazi namba 3 ya kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki kwa ajili ya dhambi. Tulikuwa na hatia mbele za Mungu. Tulishtakiwa kama wakosaji katika mahakama ya Mungu. Kwa sababu ya dhambi tulikuwa na hatia. Ni kama jinai, ni kama mtu anashtakiwa. Wewe umevunja sheria, unapaswa kupelekwa mahakamani kwa tendo la kuvunja sheria. Na ndivyo ilivyokuja kwa sababu ya dhambi sisi tukawa wahalifu, wakosaji, na kwa sababu hiyo kosa linapaswa hukumu. Hukumu gani kwa sababu ya kosa la dhambi? Hebu tusome Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Kabla ya kusoma hayo, tulikuwa wakosaji na tulishtakiwa katika mahakama ya Mungu. Na katika mahakama hiyo tulihukumiwa kuwa tuna hatia. Kama siku hizi ninashangaa nikisikiliza mambo ya makesi, wanaanza kwanza, baadaye wanasema katika maelezo haya huyu mtu ana kesi ya kujibu. Kwa hiyo hili litokee hivyo hivyo kwetu sisi, kwa sababu ya dhambi tukawa na kesi ya kujibu, tukapelekwa mahakamani na tukashindwa katika mahakama ya Mungu, na tulistahili adhabu. Maana ukishindwa mahakamani unastahili adhabu. Kila kosa lina sheria ina adhabu yake. Tusome Warumi sura 6:23. Warumi, barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura 6:23. Imeandikwa, kwa maana, tuanze mstari wa 22. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, ni mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa sababu tumefanya dhambi, na mshahara wa kutenda dhambi ni kufa. Adhabu ya watenda dhambi ilikuwa ni kifo. Na hata ukisoma wakati wa Torati, mtu akikamata katika dhambi yoyote ya uzinzi, ya wizi, mshahara wake ilikuwa ni kupigwa mawe mpaka kufa. Hakuna rehema, hakuna huruma, hakuna masamaha, maana una hatia na hatia yenyewe ni lazima ufe, lazima ufe. Tulikuwa waasi, tuliasi kwa Mungu, na kwa sababu ya uasi ule tulistahili hukumu. Lakini pia Paulo anaendelea kusema katika Warumi 3 mstari wa 10 na 12. Hebu tusome mstari ule pia. Warumi sura ya 3 ule mstari wa 10 na 12. Kama ilivyoandikwa kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, Hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Kwa ajili ya anguko la Adamu baba yetu katika dhambi, sisi sote tukawa wakosaji, sisi sote tukawa wenye dhambi, tukawa tumetenda dhambi, na kwa sababu tumetenda dhambi tukashindwa katika mahakama ya Mungu, na tukakushindwa kwetu tukahukumiwa hukumu ya adhabu ya kufa. Tukahukumiwa adhabu ya kufa, maana tulikuwa tumeasi, tumemkosea Bwana, tumemkosea Mungu. Mstari ule sura ile ya 3 24, 23 na 24, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini watahesabiwa haki bure kwa neema. Ule ule ungerudi Agano la Kale, usiku ule ambapo Pasaka ya kwanza inafanyika kule Misri, Mungu aliagiza watafute kila nyumba mwana kondoo wa mwaka mmoja, na masharti ya mwana kondoo, sifa za yule mwana kondoo asiye na hatia, asiye na mawaa, mdogo mzuri, na huyu sasa atachinjwa, damu yake itamwagwa na nyama italiwa wakiwa wamesimama. Tendo lile la kumuua mwanakondoo ni kama mwanakondoo huyu anachukua dhambi na makosa, anakufa kwa niaba ya watu wengine ambao wao wangekufa sasa. Na ndio maana Yesu alikuja pia kama mwanakondoo wa dhabihu. Yohana anatuambia, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Na kwa sababu hiyo Yesu akaja kama mwanakondoo, na yeye hakuona ila wala dhambi yoyote. Biblia inasema vizuri sana ya kwamba ingawa alivaa ubinadamu na akajaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, lakini dhambi haikumuweza. Wengine wote walishindwa na dhambi, wafalme, wenye mamlaka, matajiri, wasomi, wote wakashindwa na dhambi, lakini Yesu ingawa alivaa ubinadamu akajaribiwa sawa na sisi katika mambo yote, yeye hakutenda dhambi hata kidogo. Na kwa sababu hakutenda dhambi, hana hatia yoyote, anastahili sasa yeye kuzibeba dhambi za watu wengine wote kwa niaba yao, afe yeye, na kwa kufa kwake kama sadaka, kama kondoo ya sadaka, na damu yake imwagike. Kwa hiyo inaleta masamaha. Mungu anaachilia ile adhabu ingewapasa watu hawa, kwa sababu sasa mtu mmoja amewafia na amelipa ule mshahara ulitakiwa ulipwe. Jamani, kama sio Yesu, wewe na mimi tulistahili kufa, lakini yeye amekuja afe kwa mahali petu, na kwa sababu ya kufa kwake sasa sisi tunahesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Amina. Kwa kifo cha Yesu msalabani na kwa kumwagwa damu, Yesu akaandika ile hati ya mashtaka. Tutagusa hayo kidogo huko mbele. Akachukua ile faili la mashtaka ambalo lilikuwa nasomwa na mwendesha mashtaka, ikisema huyu dada fulani alifanya 1, 2, 3, 4, anastahili kuhukumiwa kufa kwa sababu ya makosa yake na dhambi yake. Kama ambavyo tunasoma katika Yohana, yule mwanamke aliyekamatwa katika uasherati, wanampeleka wanasema mwanamke kama huyu lazima apigwe mawe. Na Yesu anaandika chini tu, na mwishoni anainua macho yake anasema, nani wa kwanza miongoni mwenu ambaye hajawahi fanya dhambi? Anaanza kazi hiyo ya kwamba anasimama kwa niaba ya wakosaji wote, wakosaji waende zao, yeye ahukumiwe. Lakini si hivyo tu, hata wakati wanapokufa Baraba anakufa anaachiliwa, na Yesu anakufa kwa niaba ya Baraba. Ingawa Baraba alikuwa mwenye dhambi na mbaya sana, na Wayahudi wanadai Baraba ndio yeye, mwachie yeye, lakini Yesu hapana, asulubiwe. Mbona Yesu anasulubiwa kama muuaji, kama mbaya? Anafanya haya kwa niaba yetu ili sisi sasa tusihukumiwe, tuwe huru. Jameni, Baraba akahesabiwa mwenye haki na Yesu akafa kwa nafasi yake.
Baraba akaenda mjini, yuko huru. Hata mtu mwingine angemkamata, umetoka tokaje mahakamani? Yesu amenifia kwa niaba yangu na mimi ni mwenye haki, sina hatia yoyote, usinisumbue. Amina. Faili la Baraba likafungwa na anaenda kifua mbele na halaumiwi tena, anahesabiwa ni mwenye haki, ingawa kweli alikuwa mkosaji, lakini kwa kazi ya Yesu ya msalaba sasa anahesabiwa haki. Haya, hiyo ndio moja ya kazi, ndugu zangu, Yesu alifanya msalabani kwa ajili yetu, kufa kwa nafasi yetu, ili sisi tusihukumiwe, ili sisi tuhesabiwe haki mbele ya mahakama, katika kizimba cha mahakama ya Mungu. Sisi tuhesabiwa tuko huru na tuna haki kabisa, na sio haki ya kubabaisha, haki kamilifu ipatikanayo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya! Yesu akafa kwa nafasi yetu, kwa ajili yetu, akamwaga damu yake, akasulubiwa, akateswa badala yetu sisi. Anafanyiwa haya kwa niaba yetu. Tukisoma maandiko yale ambayo yanaonyesha Yesu aliposulubiwa, hatuna haja sana kusema, mmesikia kila Pasaka na mmesoma wakati mwingine wewe mwenyewe. Yesu anatendewa mambo mabaya sana, mabaya sana. Mmeangalia hata zile filamu ambazo watu wanaonyesha jinsi ambavyo mateso yalifanyika. Miaka michache tuliona walitengeneza filamu nyingine ambayo ni very strong sana. Nilikuwa shule siku moja tukaenda kwa kuangalia hiyo ambayo wametengeneza sasa inaitwa The Passion of Christ. Ile ndio inaonyesha yale mateso hasa. Acha ile nyingine ya zamani, lakini ile ukiangalia ile sasa, haya ambayo Yesu anafanyiwa ndio ulitakiwa ufanyiwe wewe, ilipaswa nifanyie mimi. Mgongo wake unalimwa kama shamba. Na unaona ile mwili wa kizungu ule mweupe, ile mijeledi inatupwa kwenye mwili wake, kwenye mgongo wake. Na unajua ile mijeledi ilikuwa na matawi, ni mangozi, alafu na matawi na matawi yale na misumari misumari, inazama ndani ya mgongo, alafu inavutwa, inachana hayo yote hayo, inachana mgongo wake, inapigwa hivyo, inachana hivyo. Ukiangalia ile mgongo ulikuwa nyanga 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 nyanga. Wakapindua kwenye kifua kile, wakapiga hivyo hivyo, wanachana hivyo. Mbona wanafanya bila huruma? Si ndio mshahara wa dhambi? Mbona ukatili huo? Ndio mshahara wa dhambi sasa. Yaani mtu anapofanya dhambi anastahili afanywe hivyo, apigwe na ateswe, asulubiwe mpaka kufa. Yesu anaubeba msalaba. Yesu anatemewa mate. Yesu anadhihakiwa kwa kila aina ya dhihaka. Yesu anawekwa kwenye lile gogo la msalaba. Hapa kuna msalaba mzuri sana wa sini wa chuma. Ni wa chuma. Lakini ule wenyewe ule wa Yesu ule ilikuwa mgogo. Kama haya maboriti haya matawi haya. Gogo. Yesu anawekwa pale kwenye msalaba. Na misumari mikubwa machuma yanaingizwa kwenye mikono yake. Anafanyiwa haya yote maana ni mshahara wa uovu, mshahara wa ubaya, mshahara wa kutenda dhambi, na matokeo yake kwa sababu ya dhambi hizo hukumu yake ndiyo hiyo. Hebu nisimame kidogo katika kueleza haya, nirudi kidogo kuonyesha kwamba ukiangalia mateso hayo ya Yesu na jinsi anavyotendewa Yesu, ujue dhambi ni mbaya. Inatufundisha dhambi si kitu kizuri, ni kibaya. Matokeo ya dhambi ni mabaya mno. Wote tungejua hiyo na kutafakari jinsi mshahara wa dhambi ulivyo, tusingeendelea kutafuta kufanya dhambi, tukijua jinsi ambavyo hukumu yake ni mbaya mno. Mtu Usingecheza na dhambi kabisa, usingeona hata ule utamu wa dhambi. Ingawa dhambi wakati mwingine inaonekana kama tamu tamu kidogo, ni tamu ndio, na shetani anajaribu kupaka rangi ionekane kama ni nzuri sana, lakini ukweli ni tamu, lakini matokeo yake mbaya sana. Na utaona matokeo ya dhambi yalivyo mabaya ukitazama mateso ya Yesu ya msalaba wa Golgotha, hukumu anayopokea. Hii inakuonyesha kwamba matokeo ya dhambi ni mabaya, matunda ya dhambi ni mabaya sana. Na tungetafakari haya na Roho Mtakatifu atusaidia, tusingegusagusa dhambi, tusingerudi rudi kucheza cheza na dhambi tena. Hapana, tusingefanya hayo. Baada ya kukombolewa, baada ya kusamehewa dhambi, baada ya kupatanishwa na Mungu, sasa tusingerudi tena kucheza cheza na dhambi tena, tukijua matokeo ya dhambi jinsi yalivyo mabaya na matunda yake ni mabaya sana, adhabu yake ni mbaya mno. Yesu akaadhibiwa vikali sana. Isaya anazungumza neno hayo hayo 53 mstari wa 10. Labda tuyasome hayo ambayo Yesu anafanyiwa. Ni maandiko ambayo tumeyasikia mara nyingi sana, lakini tusome tena, maana neno la Mungu tunarudia na kurudia na kurudia mpaka tunakwenda mbinguni. Nimesema mara zote tumekula ugali miaka na miaka na tunaendelea kula mpaka tunaondoka duniani. Kataa kula ugali maana yake hutaki kuishi. Isaya 53 mstari wa 10. Isaya anatoa unabii, anaona yale Yesu anafanyiwa kama mwanakondoo. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Tunasimama tule mstari wa 10, ingawa kuna mstari mingine pia inazungumza hayo ya kwamba lakini Bwana aliridhika kumchubua, alimhuzunisha, alisema sawa. Neno hili linasema aliridhika, maana yake alisema sawa. Kwa maneno mengine, wakati Yesu anakufa msalabani ili sisi tuhesabiwe haki, maana haki ya Mungu, maana Mungu ni wa haki, haki ya Mungu ilikuwa inadai sheria imevunjwa. Na kwa sababu sheria imevunjwa, utawaachaje hawa? Sasa ukiwaacha, wewe si Mungu wa haki hata. Na sio sheria ya Mungu tu ilikuwa inadai, hata shetani naye anadai. Wewe Mungu unasema ni wenye haki, mbona hawa wamefanya dhambi? Sasa Yesu Mungu alikuwa hana kingine, alikubali amwachie mwanaye kwa sababu ya kukupenda wewe. Nilisema siku ya kwanza, na kunipenda mimi, ili wewe na mimi tusiadhibiwe katika msalaba au katika ile adhabu ya dhambi zetu na makosa yetu. Yesu achukue adhabu hiyo kwa mahali petu. Amen. Amen. Alikuwa Mungu hana kingine, lazima akubali kumwachia mwanawe. Na mbona anakubali hivyo? Kama imeandikwa hapa, anaridhika kumchubua kwa sababu ya upendo wake mwingi kwa wanadamu. Wachaga hawa, Wasukuma hawa, Wanyakyusa hawa, Waafrika hawa, Wazungu hawa, anamleta mwanaye wa pekee asiye na mawaa yoyote, afanyiwe kila aina ya ujeuri kwa nafasi yao, ili wao wasiangamizwe. Amina. Na Yesu akafanywa haya yote, na Biblia inasema aliridhika kumchukua. Maana yake ile haki ya Mungu inayodai ya kwamba sheria imevunjwa, lazima adhabu itendeke. Sasa Yesu anaachiliwa aadhibiwe, ile haki ya Mungu itosheke, sema ndio, sawa sawa kabisa. Najua kuna haki inatendeka, kuna mambo nyinyi wote mnafahamu. Mtu anafanya makosa na tena anafanya makosa inafahamika kwa watu wote, halafu anaenda mahakamani anaachiwa. Kila mtu anasema Watu wanaguna, watu hawakubali. Kwa nini hawakubali? Hawakubali kwa sababu mioyo yao inasema haki haijatendeka. Huyu ni mhalifu, huyu ni mbaya, anaachiwaje anatembea barabarani? Hapana, hatukubali hiyo. Na hiyo iko katika mioyo ya watu, ni hali hata hiyo Mungu alituwekea sisi kwamba mtu akifanya makosa lazima aadhibiwe kwa makosa yake. Na sasa akifungwa miaka, nimekuwa nikisikiliza watu fulani, mtu fulani aliua mwingine, anapohukumiwa kunyongwa, anapohukumiwa adhabu, ndugu zake anaulizwa, sasa mnaonaje? Afadhali bwana, afadhali kabisa. Yaani afadhali, maana yake kama wanasema haki imetendeka basi kabisa. Maana ingekuwa mbaya sana kumwachia tu huyu mtu anaenda hivi hivi. Sasa ni haki imetendeka. Hapa tunasikia afadhali, afadhali, afadhali. Hata wakati mwingine wengine hawaridhiki sana, lakini angalau basi hambo hambo ameadhibiwa basi, kuliko angeachiwa tu anatembea barabarani na yeye ni mkosaji. Kila mtu anasema hapana, hapo hakuna haki, haijatendeka, haijatendeka haki. Jamani, hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa sisi tulipokuwa tumekosa mbele ya Mungu. Haki ya Mungu ilidai sisi tuadhibiwe. Lakini sasa Mungu akakubali kumtoa mwanawe ili aadhibiwe mahali petu na achubuliwe na apigwe na auawe. Na wakati Yesu anatendewa haya, ile haki ya Mungu iliridhika kwamba alisema sawa kabisa, amefanyiwa haya kwa sababu ya makosa yake. Haki ya Mungu iliridhika sababu ya makosa ya wanadamu. Sisi tuhesabie ya kwamba hatuna kosa lolote kwa sababu ya yale Yesu aliyapata msalabani. Turudi sasa Warumi sura ya 5 tena ule mstari wa 9. Turudi Warumi tena. Warumi sura ya 5 mstari wake wa 9. Tuanze ule mstari wa 8, tusome mstari hiyo tena jana na juzi, lakini tusome pale. Basi bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Tukisha hesabiwa haki kwa damu yake tutaokolewa kwa ghadhabu ya yeye. Ile ghadhabu ambayo sasa sisi tungepokea kama wenye dhambi. Sasa Bwana Yesu amesulubiwa kwa nafasi yetu sisi. Nilisema jana, Yesu hakuadhibiwa kwa makosa yake. Ni makosa yako, makosa yangu, makosa ya dunia, makosa ya wanadamu yalimpeleka msalabani. Hata yule mwizi mmoja alisema sisi tuko hapa kwa sababu ya makosa yetu, lakini huyu hana hatia yoyote. Na Yesu anapata hayo yote kwa nafasi yako na nafasi yangu. Yesu anateswa, Yesu anaadhibiwa, anachukua mshahara ambao sisi tungepata kulipa. Leo hii tunafurahia neema ya Mungu, ndugu zangu. Tumejaa matumaini, tunaimba kwa furaha, tunashangilia, tuna matumaini ya kwenda mbinguni. Lakini tusisahau mmoja alitulipia makosa yetu na dhambi zetu. Amen. Amen. Sasa kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Sasa kwa sababu sisi ni wenye haki mbele ya Bwana, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Hakuna tena, ndiyo maana inaandikwa mahali pengine Paulo anafundisha. Sasa basi hakuna tena hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, maana wametoka mautini na kuingia uzimani. Amina. Nikifundisha somo la unabii juu ya kurudi kwa Yesu, Hapo ndipo nimekuwa nikijenga hoja kwamba usipotoshwe na wanaobabaisha watu. Watu wengine kwa sababu ya kutokana na neno la Mungu wanaambiwa sisi tutaonja dhiki kuu, sisi tutaingia huko kwenye dhiki kubwa sana. Hapana, dhiki kuu inalenga uasi wa Yakobo. Kuna maandiko, hilo ni somo lingine. Kwa sababu ya makosa ya Yakobo, Mungu analeta hukumu kwa sababu ya hukumu wa Israeli, anaruhusu dhiki kuu wapate wao. Lakini Mungu analiondoa kanisa kwa sababu tutaokolewa na ghadhabu ile. Hatuingii kwenye ghadhabu ya Mungu. Mbona Mungu amkasirikie bibi harusi wake? Kwa sababu gani? Hapana. Sisi hakuna adhabu tena ya katika Kristo Yesu. Hatuna adhabu tena. Tena hatuhukumiwi kwenda motoni tena. Kwa sababu sisi katika Kristo Yesu tunahesabiwa ni wenye haki. Tumeshinda katika mahakama ya Mungu kwa sababu ya kazi ya Yesu ya msalaba wa Golgotha. Oh, haleluya, haleluya. Kwa sababu ya kazi ya Yesu ya msalaba wa Golgotha, sisi ni wenye haki mbele ya Bwana. Amen. Amina. Wewe ni mwenye haki mbele ya Bwana, na haki hiyo sio yako, ipatikanayo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu, sasa wewe ni mwenye haki. Nitoe mfano mwingine ili muielewe vizuri hii. Mnakumbuka ukisoma Biblia, wakati Israeli wanataka kwenda nchi ya ahadi, kabla hawajavunja Yeriko, walitumwa wapelelezi wakaiangalia Yeriko. Walipopeleleza Yeriko, walionekana wanaingia kwenye ile lango la mji. Miji ya zamani ilikuwa inajengwa na ukuta mkubwa kama Arusha, ilikuwa ni ukuta ulikuwa unazunguka ule mji wote. Sasa unaona hawa ni watu wageni, hawa si watu wenyeji wa hapa. Na baadaye wale watu wakaanza kupeleleza, walikuwa wanapeleleza ule mji wa Yeriko ili wajue baadaye watakapokuja kuvamia itakuwaje. Na kumbe wa Yeriko wakajua kuna watu wamekuja hapa wanapeleleza. Na sasa wakawa wanafuatiliwa, lakini baadaye wakaenda mpaka kwa nyumba ya mtu anaitwa Rahabu. Na Rahabu hakuwa mwanamke mzuri, mwenye dhambi, kahaba, mwasherati, mwenye wanaume wengi. Rahabu akapokea wale wapelelezi. Wale wanaokuwafuata wakafika mpaka hapo kwenye nyumba ya Rahabu, wanagonga, kuna watu hapa. Rahabu akawaficha wale wana watu kwenye dari ya nyumba yake. Pandeni huku mjifiche, wanakuja. Fungua mlango. Walipoingia mle ndani, wanapeleleza kila mahali, wanakuta hakuna mtu. Mnanisumbua tu, hakuna mtu. Wakaondoka. Baadaye Rahabu akawateremsha, akawaambia, mabwana, nimewaokoa. Halafu Rahabu ananena maneno ya kinabii. Tumesikia habari zenu ya kwamba kote mnakopita katika mataifa mnalamba mataifa kama mchanga, kama majani, na tunajua hata hapa kwetu hatutapona. Mtakapokuja mnikumbuke, ili niokoke na ile upanga wenu utakapokuja. Wale wakamwambia, ili upone, tunataka kukupa alama, uchukue uzi mwekundu au kitambaa chekundu ukifunge kwenye mlango wa nyumba yako, na tutaambia askari wote wa Israeli, nyumba mtakayokuta ndani ya mji ule ina rangi ya nyekundu, ya kuna kitambaa chekundu, msiguse ile nyumba. Na wanamwambia pia hivi, hata kuna ndugu zako wengine wote waingie kwenye nyumba ile wakae, watakuwa salama, watapona hiyo adhabu, ile upanga unaokuja. Na Rahabu akafanya yale. Na Rahabu akamwambia, tunakuambia uzingatie na uwe makini sana, usidharau hiyo. Na Rahabu akazingatia hayo. Na kweli mnafahamu baadaye tena akawateremsha dirishani kwenye nyumba yake ilikuwa ya dirisha, wakaenda zao, wakajificha mahali walikuwa wanawatafutia kule, wakawakosa, wakarudi wakaenda nao. Mnafahamu yaliyotokea, wamezunguka Yeriko Israeli karibu siku 7. Na siku ya 7 kelele kubwa sana, kuta wote walikuanguka chini. Na sasa waliingia majeshi, waliangusha nyumba, watu waliuawa, watu waliuawa, ng'ombe ziliuawa, watu walikufa.
Lakini walikuwa na ujumbe mmoja tu, nyumba yoyote ambayo utakuta kuna alama ya damu, alama ya nyekundu, hapo wasifanye chochote. Na ilikuwa ni nyumba ya Rahabu. Kwa nini anapona Rahabu? Kwa sababu ya yale aliyofanya kwa watu Israeli, lakini pia kilichomwokoa msalaba wa Golgotha. Kwa kufa kwake Yesu akamwaga damu yake. Sasa kwa damu hiyo sisi wote ambao tumo ndani ya Kristo Yesu hatuhukumiwi tena. Tukiwa ndani ya Kristo Yesu sisi sote tunahesabiwa wenye haki mbele zake Bwana. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu kwa kifo chake msalabani amefanya tendo la kwamba sisi tuhesabiwe wenye haki mbele ya Bwana. Nataka nimalizie neno hilo, halafu tunaweza kugusa mengine. Lakini kabla sijahama pale, tuangalie Wakolosai sura yake ya pili. Barua ya Paulo kwa Wakolosai, ule mstari wake wa 13 na 14. Wakolosai 2 mstari wa 13 na 14. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Haleluya, haleluya. Akaifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Wakati Yesu anakufa msalabani, kama nimesema, alikuwa anafanya kazi nyingine, kuiondoa ile hati ya mashtaka iliyokuwa inatushtaki sisi ni wenye dhambi na wakosaji, akaipeleka akaigongomea msalabani. Kwa maneno mengine, hii hati tunaweza kutumia kama faili ya mashtaka ambayo huwa inasoma mahakamani kwamba huyu Masawe sijui bini nani amepatana na hatia hii na hii na hii kwa makosa haya na haya na haya. Mwendesha mashtaka anasoma mahakamani hiyo faili. Na sasa baada ya maelezo hayo kunafuatiliwa na mambo mengine mwishoni, kwa sababu ya faili ya mashtaka hiyo, sasa mtu anahukumiwa kwa makosa yake. Na ndivyo ilivyokuwa. Sasa faili ile ambayo ilikuwa inatushtaki sisi kama wakosaji na wenye dhambi, Yesu mtetezi wetu, naweza kumwita wakili wetu, kama ambavyo kuna mawakili wako wanatetea watu. Mnamshtaki huyu? Hapana, hajashtakiwa. Kuna ushahidi gani? Naye anatetea kutaka kumwokoa huyu mtu. Yesu alisimama kwa ile hati ya mashtaka ilikuwa inatushtaki sisi, na shetani anatushtaki pia. Anasema hawa ni wabaya, hawa ni wenye dhambi, hawa ni wanaofanya makosa, wanastahili kuhukumiwa, kunyongwa, kufa, kunyongwa mpaka kufa, hawa ni wabaya. Sasa wakati mashtaka yanaendelea, Yesu anakuja anachukua faili lile. Ukweli huu ya kwamba nikiitwa hukumuni, katika hukumu, mnafahamu mahakamani jamani, si mtu anatetemeka akisema kwenye kile kizimba pale, suruali inacheza hivi, gauni inacheza, sijui kama nitatoka hapa niko salama. Mahakamani pana utisho, eh? Maana hujui kama utatoka salama au namna gani. Hata wakati mwingine kwa kesi ya kuchingiziwa unakuwa na mashaka kwamba utapona pona tu, lakini huyu mwimbaji anasema hata nikiitwa hukumuni, moyoni nina nini jamani? Kwa sababu gani? Nimevikwa haki yake. Mimi ni mwenye haki mbele za Bwana, si kwa haki yangu, haki ipatikanayo kwa kifo cha Yesu kwa msalaba wa Golgotha. Kwa sababu hiyo sina hofu mbele yake, nina ujasiri mbele ya Baba yangu wa mbinguni. Sitetemeki kwa sababu mimi ni mwenye haki, nimesamehewa dhambi Lugha nyingine inatumika, mimi ni mwenye dhambi niliyestahilishwa kwa neema yake tu. Mimi ni mwenye dhambi ndio, na mkosaji ndio, lakini kwa sababu ya kazi ya Yesu ya msalaba, mimi ni mwenye haki mbele ya Bwana. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu wapendwa, kifo cha Yesu msalabani ni mmoja, utajiri wake ni huo, ya kwamba bila kifo chake sisi bado tungesimama kwenye kizimba cha mahakama ya Mungu. Na unajua kungetokea nini? Kuhukumiwa adhabu. Na adhabu kama nisema Yesu aliibeba, si tu kupigwa namna hii na kuchana chana namna ile na kuwekwa mamisumari hayo, lakini mpaka kafa. Jamani, Yesu alikufa. Sio habari ya maneno, hakika alikufa. Maandiko yanasema ilipofika saa 9 akaita, halafu mwisho inaandikwa akaisalimu roho yake, akakata roho. Maandiko yanasema hivyo, hakika alikufa. Waislamu fulani waliandika siku kwenye vitabu vyao, nikasikia wanasema, Yesu hakufa. Yesu hakufa, Wakristo wanadanganya. Unajua alipomkamata Yesu baadaye aliwaponyoka, akaipita huko chini chini, huyo akakimbia mpaka akaenda India. Akaenda akaoa mke na akazaa na watoto, huyo akaishi huko. Walisulubisha mtu mwingine, sio Yesu. Hiyo ni, nataka kuambia hiyo ni injili ya mashetani inayokataa kufa kwa Yesu. Maana kufa kwa Yesu si tu kufa peke yake, kulikuwa pia kazi za mashetani zinavunjika. Sasa shetani hataki kukubali huo ukweli, anajaribu kudanganya, lakini ndugu zangu nataka kuambia kweli Kristo Yesu alikufa. Na alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, ili sisi tuhesabiwe haki bure kwa njia yake Kristo na kwa kazi yake ya msalaba wa Golgotha. Akagongomea ile hati ya mashtaka, kwa sababu sasa sisi tumevikwa haki yake. Sisi ni wenye haki namba moja mbele ya Mungu. Nimalizie andiko katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Wakorintho wa pili sura ya 5 21. Imeandikwa, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki, sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye nani? Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina. Tuwe haki ya Mungu katika yeye. Wewe ni mwenye haki mbele za Bwana, si kwa sababu yako wewe, ni kwa njia ya Yesu Kristo. Ukimwamini tu Yesu Kristo, wewe ni mwenye haki, dhambi zako zimesamehewa na unahesabiwa wewe ni mwenye haki kabisa mbele yake Yesu. Wafilipi 3 ule mstari wa 9, Paulo anasema yeye mwenyewe hapo. Wafilipi 3 mstari wa 9. Wafilipi 3 mstari wa 9. Anasema tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Maana Paulo alikuwa mwanasheria, alikuwa mfarisayo, alishika torati yote amsaidia apate haki, apate kukubaliwa na Mungu. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Paulo anasema kwamba sasa katika Yesu Kristo nionekane mimi ni mwenye haki, si kwa matendo yangu, si kwa matendo ya kisheria, hapana. Haki ile ninayoipata kwa njia ya Yesu Kristo, nikiwa katika Yesu na kwa damu yake na kwa kifo chake, sasa mimi ni mwenye haki mbele yake Bwana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikifundisha juu ya somo neno hili la kuhesabiwa haki bure kwa njia ya imani, naongeza hivi: hatufanyi matendo mazuri ili Mungu Atukubali. Hapana. Matendo mema na matendo mazuri ni matunda ya wokovu. Lazima tufanye hayo. Lakini hatufanyi mazuri ili tukubaliwe na Mungu. Maana matendo yetu ya kisheria na matendo mazuri hayatoshi kumshawishi Mungu kutukubali. Hata ungekuwa mwema kiasi gani, ule wema ni wa kibinadamu tu, hautoshi mbele ya Mungu. Ndio maana ndugu zangu, Yesu alikufa, maana kama tungekuwa wema tu, wema wetu wa kibinadamu ungetosha kumshawishi Mungu tukubali. Kwa nini Yesu afe? Kwa kuwa wema wetu hautoshi mbele ya Mungu, hata tungejitahidi namna gani. Imeandikwa nadhani katika Isaya, matendo yetu mazuri ni kama nguo iliyokwisha kutiwa unajisi. Yaani hata ungefanya wema wa kiasi gani, kama ndugu zetu Waislamu wanasema ukifanya wema ukajenga msikiti ukatoa sadaka, wema ule bwana utapata kukubaliwa ahera mbinguni. Hakuna mambo kama hayo. Ule wema huo ni wako wa kibinadamu. Ukipelekwa kwenye mizani ya Mungu unainuka.
Kabisa.
Unainuka, bado hustahili Mungu kukubali. Yaani hakuna mwanadamu mwema na matendo yake mazuri, hata angejitahidi namna gani, atembee kwa uangalifu kabisa, asikanyage hata sisimizi ili asihukumiwe kwamba uliua sisimizi ulikanyaga vibaya.
Ndio. Kabisa.
Anakwenda kwa uangalifu ili atende vizuri, akubaliwe na Mungu. Bado haitoshi.
Kabisa.
Unagawa sadaka kwa watu wao kutene, bado haitoshi, maana ule ni wema wa kibinadamu. Palitakiwa mtu mwingine, Yesu Bwana wetu, na kwa kifo chake cha msalaba, sasa tukiwa ndani ya Yesu Kristo, sisi ni wenye haki mbele yake Bwana. Amina. Mungu anapokutazama wewe, akiona ile alama ya damu ya mwana Yesu, anakukubali wewe kuwa ni mwenye haki mbele ya Bwana. Haleluya. Anatukubali yeye kwa sababu ya kazi ya Yesu. Narudia tena, matendo yako mazuri yangetosha kumshawishi Mungu kukupeleka mbinguni. Kwa nini Yesu afe? Hayatoshi. Nikisema hivi simaanishi matendo mazuri ni mabaya. Ni matendo mazuri ni ya muhimu, kwa sababu hayo ni matokeo ya toba yetu. Kama ambavyo imeandikwa, fanyeni matendo yatokanayo na toba. Yaani tunapotubu tufuate matokeo ya kutubu kwetu, lakini haitusaidii sasa tukubaliwe na Mungu kwa sababu ya hayo. Bado haitoshi. Ndio maana Yesu alikuja kwa kumwaga damu yake na kwa kifo chake msalabani. Sasa Mungu anatukubali sisi. Anakukubali wewe ya kwamba wewe ni mwenye haki namba moja. Wewe ni mtoto wake, wewe ni mali yake, wewe ni mtu wake. Anapoona alama ya damu ya mwanawe, na kwa sababu uko ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu hiyo wewe ni mwenye haki mbele ya Bwana. Yesu asifiwe sana. Saa yetu imeenda, nilitaka niguse mambo mengine, lakini mwalimu wangu wa Biblia alinifundisha siku moja akasema hivi, Biblia haimalizwi siku moja.
Ingawa tunapendaga tuimalize.
Ingawa tunapenda tumalize, hatuwezi kumaliza, kwa sababu habari ya kifo cha Yesu msalabani, utajiri wake ni mwingi, hatuwezi kumaliza. Kwa maana ningezungumza juu ya damu ya Yesu, nayo ni utajiri mkubwa sana juu ya damu ya Yesu, damu ya thamani kubwa, damu yenye bei kubwa. Ila nimalizie kwa kusema hivi, katika kazi zingine ambazo tumezitaja zote, damu inachangia ndani yake.
Sawa.
Ukombozi, damu ilimwagika. Upatanisho, damu ilimwagika. Kuhesabiwa haki, damu ilimwagika. Yaani katika mambo yote ya kifo cha Yesu kwa msalaba, bado damu inagusa kila maeneo yote, na bado damu inatulinda na mambo mengi na hukumu na mambo mengine. Damu hiyo ya thamani kubwa sana, nilisema jana, haikustahili kukanyagwa chini. Ni damu ya bei kubwa, maana hiyo ndiyo imetununua sisi kuwa watu wake Mungu mwenyewe. Mungu asifiwe sana. Ndugu zangu watu wa Arusha, sisi tunapaswa kumshukuru Yesu sana kwa sababu ya kufa kwake kwa msalaba wa Golgotha. Mimi nimesema kila wakati, kama kuna jambo ambalo tunapaswa kuendelea kumshukuru Mungu kila wakati ni kazi ya Yesu ya msalaba wa Golgotha, kifo chake, kifo chake.
Na wakati mwingine hata tunafanya hayo kukumbuka kufa kwake, sio tu wakati wa Pasaka huu, naongeza hata tunapofanya meza ya Bwana. Ni jambo lingine pia tunataka kukumbuka kifo cha Yesu kwa msalaba. Na ninaona Wakristo wengi, labda hapa Arusha kidogo, nilipoanza kuona kanisani, makanisa yetu watu wetu wanakimbia meza ya Bwana, nilikerwa sana. Nilianza kusikia vibaya. Na hata nikaanza kusema sasa kama watu wetu nusu ya kanisa wanakimbia meza ya Bwana, maana yake hatuna kanisa. Maana yake mimi mchungaji napeleka Wakristo nusu ya kanisa. Ndio nakwenda. Kwa kama watu wanaogopa meza ya Bwana, Yesu atakapotokeaje? Nikaanza kukerwa sana. Kwa hiyo nikaanza kufundisha umuhimu wa meza ya Bwana kwa Mkristo. Na nikasema inawezekana watu wengine wanakimbia meza kwa sababu ya kutokuelewa, ujinga. Lakini ukifahamu maana ya meza ya Bwana, ni moja pia ya sherehe kama hizi tunasherehekea ya Pasaka.
Amina.
Tunakumbuka kifo cha Yesu ambacho ni kifo cha thamani kubwa sana.
Amina.
Amina. Kifo cha thamani, kifo kinachopita vifo vyote vya wanadamu.